Samuel Kaskoni Ilumba, mwaniaji wa kiti cha Manda Shivanga kwa tikiti ya chama cha ANC. Tumekuwa na kura za mchujo leo. Makaratasi yalichelewa kufika. Kuna zile polling stations nilikuwa nimepewa ambazo zilikuwa nne za huko Manda Shivanga. Nilikuwa nimepewa polling station ya Fubuye, Bisunu, Tombo na Lunyu. Nilituma agents wangu na watu wa security yangu kwa zile polling stations. Wale watu wa kuleta, maafisa wa kuleta ballot papers na boxes, wakati walikuja walibadilisha zile vituo nilikuwa nimepewa, wakaweka Fubuye, Shivanga na Lurale. So wakati tulijaribu kuongea nao ikakuwa ngumu, ikaonekana polling station ya Fubuye walipeleka pale makaratasi na kabla mimi sijaweka pale agent na wale watu wa kunisaidia kuangalia zile kura. Mpinzani wangu alikuwa amepanga clerks na wale agents wake kule. Pale Shivanga kulikuwa na mvutano kidogo ambao ulichukua muda mrefu, sababu tulitaka kujua ni wapi kura zilikuwa zipigiwe. So pale polling station ya Lunyu pia wakakuja wakapeleka polling station inaitwa Lurale. Wakati wa kupiga kura, mwenzangu ambaye amekuwa pia akiwania alikuwa na vijana wengi ambao walikuwa wanatembea na silaha hatari. So kuna wakati tulikuwa pale Shivanga kukakuwa na makabiliano kidogo kati ya vijana. Kuna wakati fulani mchana watu wamekuwa wakisahihisha kura, hatujui vile zilipatikana kwa nyumba mahali. Na wakati walileta makaratasi zile ballot papers asubuhi, hakuna mtu kwa timu yangu alikuwa pale kuhakikisha ama kuangalia ni ballot papers ngapi zimeletwa. Hakuna mahali mtu alisign. Mara cha kushangaza ni kuwa wakati wa kuhesabu kura, ile polling tulianzia, tulikuwa naye kwa ile polling station ya Lurale, tukahesabu, tukapata matokeo ambapo nilimshinda. Nilipata kura mingi nikamshinda pale. Polling station ya Shivanga nikamshinda pia. Na wakati wa kuhesabu pia tulikuwa tuna sign kwa ile karatasi kuwa tumeridhishwa na yale matokeo. Wakati tulifika polling station ya Fubuye, sikuhusishwa kwa kuhesabu. Hakuna mahali popote nilikuja nikasign. Walikuja tukiingia, matokeo yalitokea pale ikiwekwa kwa gari. So wakati wa kujumlisha matokeo ikaonekana mimi nimepata kura 800, yeye amepata kura 806. Wakati tumeenda Malava, nikijaribu kuongea na wale maafisa walikuwa wanasimamia, hawakunisikiza sababu nilitaka tuzirudie kwa hesabu, but hawakutaka turudie. Ukiangalia zile karatasi za matokeo, nimesign karatasi mbili, ya tatu sijasign. Tukiwa pale Malava, kuna watu wamekuwa kirudi pale Fubuye polling station, vijana wa bodaboda wakapata kuna makaratasi yangu ambayo yalikuwa yamesahihishwa, ni kama yalikuwa yametupwa pale kwa darasa, ambayo yako hapa zaidi ya kura 15 hizi. Ukiangalia tofauti kura 800, 806 na hizi 15 itaonyesha ni nini kilifanyika. So mimi naomba bodi ya ambayo inahusika na mambo ya kuangalia kutatua mambo ya shida za uchaguzi wajaribu kuangalia maneno, but hatujaridhishwa na yale matokeo leo kule Manda Shivanga Ward, na wale watu walisimamia wakiongozwa na mwenyekiti wa sub branch ya Malava walikuwa na mapendeleo upande mmoja, hawakufaa au kutenda haki.
So labda nataka kuhesabiwa huko kura zirudiwe huko.
Nataka kura zihesabiwe tena, na kitu kingine wakuja waangalie, sababu mimi hakuna mahali niliweka sahihi kuwa ama mtu wangu kuwa ballot papers kiasi fulani ama namba fulani zimeingia kwa polling station. Walikuwa wanaweka vitabu wakienda. So nasikia nikiwa Shivanga waliwacha ballot papers sita, Valley wakaacha sita, ambao pale Shivanga watu walipiga kura kufikia saa 10 ballot papers zilikuwa zimeisha, ambao pale nilikuwa na wafuasi wangu wengi. So wakati ziliisha namna hiyo, ikaonekana kule kwingine kulikuwa kunaendelea, na naambiwa sikukuwa naambiwa pale Webuye walipeana ballot books tisa. So nashangaa ni kwa nini walipeana kule tisa, hapo wakapeana sita na kwingine sita. Na nimeuliza pia tujaribu ku counter check, tuangalie hizi vitabu zile zilibaki ni ngapi ama zilitumika, kwa zikishatumika kuna zile covers ambazo zitaonyesha zilitumika ngapi. Kufikia saa hizi sijapata haki. So ningeomba either warudie kuhesabu ama turudie kupiga kura tena.